Mwenge wa Uhuru umefika hapa Mungushi katika mradi wetu wa maji, umepokea taarifa na umekagua mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi wetu umekamilika, maji tayari yanakwenda kwa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arumeru, kipekee sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha sekta ya maji. Maji sasa yanakwenda karibu na wananchi, lakini mengine yanafika katika kwenye nyumba za watu. Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani aliwaahidi Watanzania kwamba anakwenda kumtua mama ndoo kichwani, na Mheshimiwa Rais ahadi yake inatekelezwa kwa vitendo. Leo tunakuja hapa Mungushi katika kata hii ya Bwawani. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi kuja kuleta maji kwa wananchi hawa karibu na wananchi, lakini pia wengine wanapata maji katika maeneo yao ya karibu. Tumewasikia pale wananchi wakisema, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa maji haya, hakuna mwingine zaidi ya Samia. Tumemsikia mama akizungumza pale. Ile ni ishara ya kwamba anakiri kwamba maji sasa yako karibu na yeye. Alikuwa anahangaika umbali mrefu, lakini sasa anachota na kuingiza kwenye nyumba yake. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi!
Kabla ya mradi huu wamama walikuwa wanateseka sana na tulikuwa tunateseka kwa ujumla, maji tulikuwa tunayapata mbali, lakini baada ya mradi huu tunamshukuru Mungu tumeneemeka, tunapata maji kwa karibu, tunafanya majukumu, mazingira ndo kama hivi mnaona, tumeweza kupanda miti, tumeboresha mazingira kwa kweli. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru pia Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mradi huu, tunashukuru viongozi.
Kweli tunashukuru huu msaada wa maji. Hapo nyuma tulikuwa tunateseka sana, lakini baada ya kupata haya maji ya RUWASA kweli tumeona hata wamama wanaanza kurudisha afya vizuri, kwa sababu hawateseki tena. Maji wanaenda kuchota bombani, hata mtoto mdogo anaenda kuchukua maji. Lakini pale nyuma ilikuwa ni mateso, unaenda unasukuma dramu la maji, mara maji yakatike nani mferejini, uanze tena kutafuta mapunda ukahangaike na maji kutoka mbali. Lakini kwa sasa kweli tunamshukuru Mungu, maana tuko vizuri sasa hivi, maji tunakunywa bila shida yoyote.
Tunamshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya tumepata hii mradi ya RUWASA, maana ilikuwa tunapitia changamoto kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru kabisa Mungu, maana Yesu ni mwema kila wakati, ametuokoa katika shida. Tulikuwa tunaenda maji kisimani kuchimba chini, lakini tunamshukuru Mungu. Mungu awabariki sana na tena na tena, mbarikiwe sana.